Solomon Boniface Mataba, meneja wa Charles Kisuka and Partners Gold Mine. Uzalishaji uliopo sasa kwenye mgodi wetu angalau wadau wameanza kujitokeza baada ya janga kubwa la maji kugubika kwenye maeneo ya uzalishaji. Wadau wamepambana kadri wawezavyo, wameweza kupunguza yale maji na sasa wameanza kuchimba kama ilivyokuwa awali. Lakini pamoja na hayo, kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekumbana nazo, ikiwemo hii ya mvua kubwa zilizonyesha mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili. Baada ya kupambana na maji hayo, baadhi ya wadau walikimbia, wakimbilia maeneo mengine ambapo ardhi iko juu kama Nyanhembe huko. Lakini baada ya kuwa mvua zimeshakatika sasa, wadau wamesharudi, ndio wanapambana kurudisha maduara yao kae kwenye uzalishaji. Kwanza naweza nikasema moja ya watu ambao wametukwamisha au wametuletea shida ni pamoja na huu mradi wa bomba la mafuta. Kabla ya bomba la mafuta kuchimbwa ule mtaro, hapa tumekuwa tukijiendesha bila kusumbuliwa na maji, kwa sababu tayari mgodi kama mgodi ulikuwa umeshaandaa tuta ambalo linazuia maji yasiingie mgodini. Lakini baada ya kutengeneza ule mtaro wa mradi wa bomba la mafuta, wameelekeza maji mgodini kwetu. Kwa hiyo hii imetuathiri kiasi fulani, manake maji mengi yalikuwa yakielekea mgodini. Ndio maana umeona kuna excavator bado zinafanya jitihada kuweza kuja kuokoa mgodi. Waweka tuta jingine kuzuia maji yanatoka nje ya mgodi. Kwa hiyo niseme kwamba tumejipanga pambana na hali halisi ili tuendelee na shughuli zetu za kawaida kulingana na maji yaliyokuwepo tayari. Hata wao China tulishaongea nao wenye mradi, wakasema kwamba basi pitisheni kwa nje ili maji yasiendelee kuathiri. Bahati nzuri na mvua zimekatika, kiangazi kimeanza. Kwa hiyo na imani tutaendelea kuzalisha kama kawaida. Hasara ni kubwa, kuna watu wamepoteza mamilioni ya shilingi, kuna watu wamefilisika tunawajua, kuna watu waliwekeza kwenye mashimo kwa ajili ya kuzalisha ili apate mawe yenye dhahabu, apate dhahabu. Lakini baada ya kuingia mvua na maji mengi yaliyotokana na mfereji wa bomba la mafuta yamesababisha yale maduara yameanguka. Duara umewekeza milioni 200 inakuja inaanguka, alafu una kile kitu ndio imekaribia kufika. Kuirudia utoe zile doboro yale matope. Sasa kuna watu wametumia kama miezi mitatu, kuanzia mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, na ndio wameanza kuzalisha sasa. Kwa hiyo wengi wao wamekimbia, hana namna. Uchimbaji, ukisikia neno kuchimba lina fenomena nyingi. Moja, ukisema vifaa vya uchimbaji ni kuanzia moko, koleo, yani mpaka mashine kama excavator. Kwa hiyo huwezi kuvitaja kwa dakika 5 kwa vinani, lakini kwa kulingana na sisi urahisi wetu wa kazi, watu wanatumia makoleo, lola, moko, magunia ya kutolea bambam, generator, naona bana, na mabanda ambayo tunawezeka kwa ajili ya kuzuia jua na maji kwa juu na kutengeneza mifereji. Nadhani miundombinu inaendelea kuku. Wito wangu labda nitoe kwa serikali. Naiomba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu ituangalie kwa jicho la pili sisi wawekezaji tunaochimba Mwime, kwa sababu uzalishaji wa dhahabu ulioko Mwime ni mkubwa na serikali inapata mapato, lakini huduma za kijamii kama barabara, let's say kama sasa hivi kuna barabara ya kutoka pale nani kijijini kuingia mgodini, barabara ni mbovu, imesombwa na maji. Sasa eneo la karibia na bomba la mafuta, sisi wenyewe ndio wakati tunawajibika kufanya kutengeneza, lakini serikali hatujaona tushika mkono. Alihali kila wiki mara mbili mara tatu wanapata msaada kwenda serikalini. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Kuna barabara nyingine hii hapa imejaa matope. Saa hizi kwa kuwa ni kiangazi, at least watu wanakwepa sehemu ambazo maji yalikuwa yametengeneza mafuriko. Kwa hiyo serikali tuangalie jicho la pili. Jambo jingine, uchimbaji wetu maduara yana maji na maji yanataka pampu na pampu inataka Mashine ambayo ndio ivute maji. Na sheria za nchi hii ibara ya 3 na ya 4 kama sijakosea, kwenye leseni kule kwenye maelekezo, mwekezaji unapowekeza uhakikishe umeshakubaliana na mwenye eneo, mmiliki wa shamba kama ni shamba. Pia unatakiwa unaona uongozi wa serikali ya kijiji. Kijiji kinacho unapokuwa unawekeza, maana yake utarajie kutoa huduma za kijamii kama kuchangia kwenye mashule. Tumeshachangia Kabela Secondary School na shule zingine za shule msingi. Haya, kama kutengeneza mabarabara, tushatengeneza barabara zote za Mwime, karibia eneo lote la Mwime. Wanaotengenezaga barabara ni migodi, ni sisi migodi. Ofisi kuu ya Kabela, Mheshimiwa Meneja Jose na mkurugenzi Kembo Maturanya ndio wanaotengeneza mabarabara hii Mwime hii, wakishirikiana na wakurugenzi wenzao. Hata hivyo tunapoongea hapa na wao wanahusika, hao ni wataja kule wanahusika na hapo wanahusika. Kwa hiyo kuhusiana na huduma za kijamii tumechangia kwenye hospitali ujenzi, tumechangia kwenye shule kujenga kwa asilimia kubwa tu, shule ya sekondari Kabela na shule za msingi. Pia zahanati tumechangia, iko pale. Unaona, bado tunatoa misaada kwa watu wenye shida mbalimbali kama ofisi. Kwa hiyo mimi ninachoona labda serikali tuangalie na sisi jicho jingine, maana tunajitolea. Kama inaingiza mapato naenda kwenye serikali, na yeye angalie mapato inatoa wapi, ili tusaidie na sisi kama barabara. Kwa mfano, ukiwa unatoka mjini ukifika sehemu moja inaitwa kwa Ngereja kuna mto, lakini sisi kama wadau wa uwekezaji unatoa mawe huku Kerembe unapeleka kule, na serikali inapita kila siku na inaona na ichangii. Sasa tunaomba sasa na serikali.
Jina anaitwa Ernest Maganga, ni mkaguzi wa mgodi wa usalama. Kwa kweli sasa hivi kwenye migodi yetu huku eneo la Mwime, eneo kama hili ni kwamba shughuli sasa za uchimbaji zimeanza na watu wameanza kurudi kwa kasi, wanafufua maduara yao baada ya kutokea athari ya mvua, kwa sababu mvua kwa kweli ilileta athari kubwa sana. Kwanza ilijaa ikawa kama vile kuna bahari huko, kwa hiyo maduara mengi yalifukiwa, kwa hiyo hakukuwa na uzalishaji, na of course ofisi ya madini tulishirikiana nao na eneo lilikuwa liko limesimamishwa kwa shughuli za uchimbaji, lakini baada ya kuboresha miundombinu kupitia ofisi ya madini kushirikiana nao, na baada ya mvua kupungua, shughuli sasa za uchimbaji zimeanza kuendelea, na kadri siku zinavyokwenda kiangazi inazidi kukua kikubwa, na maana na watu wanaongezeka, na tunaona sasa hivi watu wapo wengi sana wanaongezeka, wanafufua maduara kama mnavyoona. Kwa hiyo tunaamini ndani hata ya mwezi mmoja shughuli kama zilizokuwa za awali zitarejea. Tu ambayo tunaomba serikali itusaidie tu namna ya miundombinu, barabara na umeme. Umeme ndio tatizo kubwa kwetu, kwa sababu uvutaji wa maji tunatumia mafuta. Haya mafuta yanakuwa na gharama kubwa sana kwetu. Kwa hiyo serikali ikitusaidia, alimu mkuu wa wilaya wakashirikiana na meneja wa TANESCO wakatuona huku wakatusogezea huduma. Ile ni huduma kwa sababu tutakuwa tunalipa na sisi tutakuwa mmoja wa wachangiaji katika shirika letu la umeme. Kwa kutuletea umeme, nafikiri itarahisisha kazi zetu na tutafanya kwa gharama kidogo kuliko sasa hivi mafuta yako juu. Kwa hiyo utendaji wa kazi kwa kweli unakuwa unatuia sana ugumu, gharama zinakuwa kubwa sana, gharama za uendeshaji. Kwa hiyo tunaomba tu serikali tuone kwa hilo miundombinu itimilishie, hasa umeme. Umeme ni utatusaidia sana. Nafikiri tutazalisha, tukizalisha sisi na serikali itakuwa imezalisha kikubwa.
Okay, na labda kwa kuongezea hapo, tumeona ukiwa kama mkuu wa idara ya usalama hapa Mwime, tumeona kwamba wakati wa masika migodi mingi inaripotiwa kuwa na matukio mabaya zaidi, ila Mwime hatujasikia matukio kama hayo. Unaweza kutupa siri ya mafanikio kutoka katika idara yako ya usalama, nini kilichopelekea mpaka Mwime kutoka kuripotiwa kwa matukio mabaya?
Mwime, elimu ambayo tunapewa kutoka serikalini tunaisimamia. Ndani ya usimamizi tunashukuru, sio kwa uwezo wetu, na hao wachimbaji tunafanya nao kazi wanakuwa wanatuelewa, kwa sababu ukimwambia hapa sio salama usifanye kazi anaelewa. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri tu kati ya sisi na wachimbaji, tukielekezana hiki usifanye, wanafanya, ingawa changamoto hazikosekani. Na tuna mabango mengi hapa tunaandika, wasiingie watoto, usiingie umelewa, Fanye kazi sehemu ambayo ni salama. Na maana ukitekeleza yote hayo, kwa kweli majanga yatakuwa hayapo. Changamoto zipo, lakini tunapambana nao, tunaelimisha, lakini tunakuwa salama kwa sababu watu wengi wanaelewa elimu ambayo tunapewa kutoka serikalini na sisi tukipata tunawaambia wachimbaji wetu. Nashukuru Mungu anatuelewa, ndio maana hayo yatokei.